Hivi karibuni tu tulipata msiba mkoani, kutoka mkoani, ambale si ile limbeba maiti yule mpaka kufika barabarani, njiani tu katika njia yetu ile, wakasema hatuendi. Kwa nini? Tukaona pale sie tumeonewa vibaya mno, kwa nini tuachiwe maiti wetu njiani? Pale tukaja tukachukua gari za ng'ombe, jamani, si angalieni gari ya ng'ombe, tukabebea maiti yule. Kweli kweli inaingia akilini wakati njia zote za vijijini zimetengenezwa, kwetu tu.
Mimi mwenyewe binafsi kuna siku linitokezea natafunika uchungu, mvua kubwa, hakuna gari, ikanibidi niingizwe kwenye gari la ng'ombe. Kufika njiani nikajifungua, sikufika hospitali. Kwa maana hiyo twawaomba Mheshimiwa, twamuomba rais wetu Dr. Ali Hussein Mwinyi atusaidie. Kina mama pembeni twazalilika, twaumia, twateseka.
Twapika majumbani mwetu tukila, lakini hatushibi na hatujui kile chakula chenda wapi, kwa changamoto kubwa ya barabara.
Juzi moja tu mimi na mdogo wangu saa 4 za usiku naamsha nimpeleke hospitali, nikashindwa kutoa gari, nikatoa gari la ng'ombe. Ilo gari ng'ombe enda huku ateleza hivi, aumia tu, asema naumia, hatuna la kumfanya kwa sababu ndo changamoto ni njia, tukamwambia stahamili.
Wana kijiji wa hapa pembeni wengi miradi yangu kutumia gari kwenda barabarani, wafika muda miezi mitatu minne hafanyi kazi. Kwa sababu gani? Ukosefu wa barabara. Kwa hivyo tunamwambia Mheshimiwa Rais Mwinyi, twaomba sisi wanakijiji wa pembeni atutizame kwa jicho la huruma, ili na sisi tufaidike na barabara, tuishi kama wanavyoishi wenzetu.
Wenzetu vijiji vingi tayari washatengenezewa barabara, lakini mpaka sisi tuwajiuliza tumekosa nini jamani, sisi watu wa pembeni mpaka leo? Kuna wavuvi, kuna wajasiriamali, kuna watu tofauti tofauti ambao wanaipatia kipato serikali. Kwa hiyo tunaiomba serikali tena, hichi ni kilio, Mheshimiwa Rais, tuangalie wanakijiji wa pembeni tunateketea.
Kwa hiyo ombi langu kwa Mheshimiwa Rais, pamoja na kazi kubwa najua inaonekana maana kazi anayoifanya, lakini na hili naomba atubadilishie mfumo ambao alikushaupanga kutokana na dhiki yetu. Dharura hii tuitumie kama kidharura, yaani hata kama ana uwezo wa kutuletea japo fusi kwanza tulimwage, ili watu waendelee na shughuli zao, na kina mama wenzetu hawa ambao wajawazito waepukane na kujifungua njiani, kitu ambacho si sahihi.